Ni ule wakati wa kufahamu yale yanayoendelea ndani ya Hollywood. Hivi ndivyo mambo yanavyoanza. Ni mwanamuziki mwingine tena adondoka jukwani na kuumiza kifundo chake cha mguu. Ni maadhimisho ya filamu iliyobadilisha maisha ya watu na tuzo kibao. Na nani ni mkazi mpya wa jiji la Maraha? Ili kujua haya na mengine, basi kuwa nami katika Zulia Jekundu. Naitwa Mkamiti Kibayasi, unaangalia Zulia Jekundu na VOA Swahili. Karibu. Haya basi, Mariah Carey ni mkazi mpya wa jiji lenye burudani kibao. Jumatano iliyopita, yani nazungumzia Mei 6, alianza rasmi ukazi wake wa kutumbuiza Caesars Palace mjini Las Vegas, Nevada, ambapo mashabiki walimkaribisha kwa kishindo kikubwa kabisa. Basi Mariah Carey atakuwa akitumbuiza mara tatu kwa wiki. Ni mkali wa pop, atakuwa akitumbuiza hivyo mara tatu kwa wiki. Basi ni kuanzia mwezi huu mpaka mwezi Julai. Na jinsi alivyokuwa akiimba jukwani, ilionekana dhahiri alikuwa akifurahia kile alichokuwa akifanya.
This is a fun place to be, and it's 3 nights a week, and it's going to be people from all over the world.
Tukiendelea na kuzungumzia jiji la maraha la Las Vegas, mkali mwingine wa pop Britney Spears alipiga mweleka jukwaani na kuumiza kifundo chake cha mguu wakati akitumbuiza jijini humo wiki iliyopita. Britney alikuwa akiimba wimbo wake wa Crazy wakati alipoanguka jukwaani. Haya, sijui ni wimbo ndio ulichochea kuanguka, mimi na wewe hatujui. Sasa anajisikia vyema na anasema yuko poa. Pole sana Britney.
As far back as I can remember, I always wanted to be a gangster.
Ni miaka 25 sasa toka majumba ya sinema yaliposhuhudia kile wanachokiita moja ya filamu bora za muda wote, filamu ya GoodFellas. Kundi lililoshiriki kwa pamoja walisherehekea maadhimisho haya ya miaka 25 ya filamu bora kabisa iliyoelezea uhalifu, ambayo iliongozwa na Robert De Niro pamoja na mke wake. Washiriki wote wa filamu hiyo walihudhuria onyesho maalum na walizungumzia filamu ya GoodFellas.
It's part of the iconography of American film.
And we were all street smart in Goodfellas. And
Na wiki hii basi ni tamasha la Met Gala ndilo lililokuwa habari ya mjini, ambapo zulia lake jekundu lilisubiriwa kwa hamu kubwa sana huko jiji la wajanja, jiji la wasiolala, New York. Tulipata kuona gauni la mwanadada Rihanna ambalo lilichukua miaka miwili kutengenezwa. Sarah Jessica Parker yeye alimeremeta kweli kweli kivyake vyake. Lady Gaga pia alikuwemo, lakini yule aliyemaliza macho ya watu si mwingine Queen Bee Beyonce. Katika Met Gala alitupia kitu kilichobuniwa na mbunifu wa mavazi Givenchy, mke wa Bwana Carter. Queen Bee yeye ndiye aliyemaliza kila mtu, na si mwanadada anayesifika sana siku zote kwenye mitandao ya kijamii na kila mahali, Kim Kardashian. Safari hii alikuwa Queen Bee Beyonce. Shukran kwa kuangalia Zulia Jekundu na VOA Swahili. Sasa angalia video za muziki na tukutane tena wiki ijayo hapa hapa katika Zulia Jekundu na VOA Swahili. Naitwa Mkamiti Kibayasi, asante kwa kuwa nami.
I wanna take shots with somebody. Shots, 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 shots. I wanna leave with somebody. Come on, come on.
Ni kweli unaamini filamu ya GoodFellas ni moja ya filamu bora kuwahi kutokea? Tupe maoni yako kupitia ukurasa wetu wa facebook.com/VOA Swahili na Twitter @VOA Swahili.